Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Katika kuitengeneza nafsi ambayo tunaita tazkiyatu nafsi, ni kule kuitakasa nafsi. Wanachuoni wanasema nafsi zimegawika za aina tatu. Nafsi ya kwanza amaratun bisu, ni ile nafsi ambayo mtu inamuamrisha katika kufanya maovu. Alafu kuna nafsu lawama, nafsi inayojilaumu baada ya kuisha kufanya tendo baya. Wa nafsul mutumainna, na nafsi ambayo iliyokuwa imetulizana. Katika nafsu na amaratun bisu tumekuona katika Qur'ani tukufu pale inaposema wama ubarri'u an nafsi inna nafsa la amaratun bisu, sikusudii kujitakasa nafsi yangu, lakini kawaida ya nafsi ni yenye kuamrisha maovu. Kwa hivyo nafsi automatically inaamrisha maovu. Kwa hivyo wewe uikontroli nafsi yako isikupelekee katika kufanya nini? Katika maovu. Kwa maana ukiingia katika maovu ni vigumu kutoka. Ndio maana Allah anasema waman ya'shu an dhikri rahmani nuqayyidhu lahu shaytan fahuwa lahu qarin, yoyote ambaye atauacha utaji wa Mwenyezi Mungu nuqayyidhu lahu shaytan, tunamtia nguvu sana shaitan, fahuwa lahu qarin, basi shaitan anakuwa ndo rafiki yake, ndio mtu wa kumpa mashauri. Kwa hivyo mtu ili kuiweza kuitengeneza nafsi yake itoke katika amara bisu, jambo la mwanzo anatakiwa afanye nini? Afanye masala ya dhikri. Kwa hivyo jambo la mwanzo mtoto anatakiwa afahamishwe masuala ya nini? Ya dhikri, afahamishwe kumtambua Mwenyezi Mungu, afahamishwe kuhusiana na kusoma Qur'ani, afundishwe kuhusiana na mambo ya adhkari, afundishwe kufanya mambo ya kheri. Kwa sababu nini? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kumtaja Mwenyezi Mungu kunatuliza nafsi, kunatuliza nyoyo. Kwa hivyo yule mtoto unamlea katika makuzi yale ili uweze kuikamata ile nafsi yake isimpelekee katika kufanya nini? Katika kufanya maovu. Kwa hivyo utamvusha kutoka katika nafsi amara bisu iende katika nafsi ya pili inayoitwa nafsu lawama, ambayo nafsi hii mtu kwamba anakuwa haamrishwi kufanya jambo ovu, lakini linapotokezea lile jambo ovu akalifanya, nafsi yake yanajirudi kwamba hili nilolifanya silo. Kwa hivyo anarudi katika kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunatakiwa tuwafikishe watoto katika nafsi hiyo, na wakishakuwa wametamakani katika masala ya ibada, automatically wanapanda wanakwenda katika nini? Nafsul mutmainna, nafsi iliyotulizana, nafsi ambayo haina nafasi ya kufikiri mambo yaliyokuwa maovu, baadaye nikaenda ikayafanya. Kwa hivyo jambo la pili, jambo la tatu, tunatakiwa tuhakikishe kwamba yule mtoto tunamvua kutoka katika nafsun amara, nafsul lawama, tumpeleke katika nafsul mutmainna, ili tuwe na watoto na jamii ambayo itakuwa inakwenda vizuri, ili tuweze kufanikiwa katika dunia na akhera. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.